Yes, uko nasikiliza Baraka One TV ikiwa ni majira ya saa 9 saa za Afrika Kati, 10 majira Afrika Mashariki, tarehe ni 11 mwezi wa 11 2025. Na mimi ni ndugu yako the one and all in town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, Rajabu Akili Kabonga, niko na Rojeseko Rafael.
Asante sana, tumekaribia ndani ya studio Baraka One TV kuja na habari na maelezo
Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Taarifa ambazo tuko nazo za siku hii ya leo ni pamoja na Kolonele Fureko wa Gumino akamatwa huku akijidai kuwa ni mzalendo ambaye yuko napigana dhidi ya M23, lakini uhalisia wake akiwa ni Mnyarwanda. Na pia tutazungumzia kuhusiana na kukamatwa kwa John Chimbangu, makamanda mmoja kati ya makamanda wenye kuwa na miemko mikubwa, na sio peke yake tu katika kukamatwa kwake, pia kumekamatika na jenerali wengine, na yote hiyo ni kutokana na hali ambayo iko inazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Makamanda kaza wa kaza wanaendelea kuwekwa nguvuni na serikali ya Kinshasa. Baada ya hapo pia tutagusia kuhusiana na waasi zaidi ya 77 wa M23 ambao wamekamatwa na wengine kujisalimisha na hivyo kutolewa Walikale kupelekwa mpaka maeneo ya Chopo ndani ya mji wa Kisangani. Na baadaye pia jijini Kigali, Rais wa Rwanda Paul Kagame anasema kwamba yuko na wasiwasi na mazungumzo ambayo yako yanafanyika Doha na Qatar. Kwake yeye anasema haoni kama ina umuhimu wote. Na tukishuka kumalizia, utamalizia na FDLR pia yakataa kuondoka na wanasema mpaka walazimishe mazungumzo kati ya serikali ya Rwanda. Rwanda iweze kufanya mazungumzo na FDLR na wao pia waweze kurudi nchini kwao. Na kikosi kipi ambacho kimefunzwa na Wachina chamaliza mafunzo huko maeneo ya Kitona kwenye kambi ya mafunzo ya kijeshi. Karibuni sana. Hii ni Baraka One TV. Pia usikose kutembelea Mwangaza TV ili uendelee kukutanana na matukio ambayo yako yanazidi kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibuni. Naam, Roger, tuanze na hili swala hapa. Kuna bwana kolonel mmoja anaitwa Fureko. Huyu Kolonel Fureko alikamatwa na vikosi vya CNPSC.
vya William Amuri Yakutumba.
Sasa kukamatwa kwake, yeye anasema kwamba yeye naye ni mzalendo. Ushaona mzalendo wa asili yake wa Kinyarwanda, so Kinyamulenge, wa Kinyarwanda.
Wa Kinyamlenge.
Ushamuona?
Bado sijawahi kumuona. Wala mimi ni fursa kwangu kumuona turu ya kwanza hii.
Sasa yeye anasema seme ni mzalendo na hivyo iko anapigana na Twirwaneho na M23. Sasa wazee wangu wakasema we bwana, we huko mzalendo, mbona tunataka mzalendo wa hivi? Ni sawa na ile terme ya albinos noir ya Ibrahim Traore.
Ndiyo.
Mpaka sasa watu wanajiuliza albinos noir ni kitu gani? Haijulikani. Ndio hii hapa tunashangaa Munyarwanda akuwe mzalendo. So alikamatwa, kukamatwa kwake baada ya mahojiano ikaja kusemekana kwamba huyu sio mzalendo, lakini ndio ile zile branch ambazo zinatengenezwaga zile za M23, wanawakata watu wengine wanajifanya kuwa wazalendo. Walifanya hivyo Bukavu na sehemu zingine. Wanasema kwamba wazalendo wamejisalimisha, wazalendo wamefanya hivi, ni kwa jina tu ya kujaribu kuchafua nani kambi za wazalendo pia na FARDC. Kwa hiyo ameweza kukamatwa na amewekwa mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa maelezo zaidi tutajua kile ambacho kitaendelea baada ya kuweza kuwekwa kwake ndani.
Niseme kwamba hawa kukamatwa ni hatua mojawapo ambayo imefanyiziwa na wazalendo na wamefanya vizuri wakisaidiana na jeshi la taifa FARDC na jeshi la Burundi. Niseme ya kwamba hawa vile vile kupigana kwao Kwa sababu kuko habari ambazo za ndani na zenye uhakika zilikuwa zinasemekana kwamba wao walikuwa wataka vikosi vimoja vishuke maeneo huku Uvira na wajifanye kama wasivile waende pokea wenzao kutokea Burundi. Ndio habari zenye zipo, kwa sababu habari zilizopo ni kwamba plusieurs militaires ya Rwanda déguisés mu Banyamulenge balikamatiwa maeneo ya Burundi, ambao walikuwa tafuta njia ya kujielekeza huko nyanja za juu za tarafa ya Uvira na Fizi ili kwenda kusaidia wenzao na huko maeneo ya Mwenga. Habari zinasemekana kwamba walitokea Rwanda wakapita Kenya, Tanzania na hivyo kukamatwa Burundi, ambapo walikuwa wanajiita kwamba wao ni wakimbizi wa Kinyamulenge ambao wanarudia kwao Kongo. Ndio habari hizo. Sasa hao warebele Rwanda wa Twirwaneho hao walikuwa wanakuja kurudia ili wataka kusaidia wenzao sasa. Na bahati mbaya wenzao wengine wenye walikuwa kuwapokea ili waoneshe njia wao walikamatwa na jeshi la taifa na wazalendo huko maeneo ya huko juu, na huyo mwanajifanya eti mzalendo.
Si ndo Fureko.
Ndio huyo manake alikuwa anataka aende pokea hao vijana wao wenyewe walikuwa huko Burundi, na Burundi ishawakamata. Wao kwanza mahakama ya Burundi itajishughulisha na hao kwanza.
Ndo anasema wao na mimi najua ni mzalendo.
Ndio, na utaonyesha kwamba
Najua ni mzalendo.
unaona
Sasa uko mzalendo wapi humu yuko hivyo?
njo hili linaleta kwanza, linaonyesha kwamba Rais Paul Kagame iko déterminé kwa hii vita. Hana upande wake ni hatua yenyewe kwa nataka, anaonyesha kwamba hawezi tika kusaidia hata kama maiti zimekuwa nyingi na zishafanya mbolea kuwa nyingi upande wa Kongo, hata tu waongeze ongeze maeffectif zenyewe zitakuwa zinaishia Mkongo. Ni mtu mwenye hakubali kuitika kipigo. Lakini mapigo mapya kila siku yatakuwa, kwa sababu ni masurprise ziko za mingi sana za jeshi la taifa na wazalendo.
Yeah.
Na niseme kwamba hii huko kuonyesha kwamba kuko vikosi vinye inaonyesha vinatokea Rwanda, vinapita Kenya, Tanzania, wanachomokia hapa Burundi. Ndio wanajifanya wao ni wakimbizi wa Kinyamulenge. Sasa wako mkimbizi unaenda mkule Mulenge kule kufanya nini? Hakuna kambi ya wakimbizi kule.
Yeah.
Wanaonyesha kwamba ni siasa ambao watumikisha, wanajificha kama wakimbizi wa refugee, kumbe ni swala la kusaidia kwenda saidia wenzao kule juu.
Haijawahi kutokea hata siku moja. Tulikuwa tunategemea igisi M23 inakuja kwa nguvu nguvu hivi, Twirwaneho na wenyewe pia wangesimama wanasema na si tuko contre M23. Me unajikuta wao ndo wako kwa M23. Sasa we tena Fureko unakuja na ukiona kwenye hizo picha wako na mateni militaire.
Ndio. Ndio, teni ziko ndio.
Kisha sasa unakia sema kwamba uko muzalendo wa wapi na hatuja kuonaga hata siku moja mnapoze acte zote zile za kizalendo. So
Ndio.
na walimkunguta kweli. Yaani Fureko anakuwa sasa shinua.
Ndio, ni sura linenepa kwa vichapo vitakatifu ya kofi za wazalendo.
Ewa angi na kofi yani za basoda za bibisha sura mbaya sana.
Ndio.
Mwi cadre tu ya maarrestation, balimwarete John Chimbangu.
Ndio.
John Chimbangu walikamatwa na anapelekwa Kinshasa. Habari ziko zinasema John Chimbangu ni mmoja kati ya watu ambao wako soupçonné pia kuiangusha serikali ya Felix. Hii swala liko na ukweli gani?
Niseme kwamba kwa mujibu wa taarifa zenye zilisemekana kwamba zilithibitisha kwamba vyanzo vya kiusalama alikamatwa huyo ni kwenye kambi ya kijeshi ya Kokolo. Ni mojawapo wa maeneo ya kimkakati ya kijeshi katika mji mkuu wa Kinshasa. Na hapo alikamatwa, inasemekana kwamba naye yuko katika kundi la kihaini ambao wanataka kutrahir jeshi la taifa. Na hii inaonyesha kwamba kukingaliki ba espion wakingaliki mule mjeshi la taifa, ndio maana ilifaa kuwa na umakini zaidi ili kuangalia wanani ambao tunatumika nao na wanani hatutumiki nao, ili tusiwe kuwa na miiba kati yetu.
Eske John Chimbangu kabisa eh? Tuseme kwamba jeshi letu wa kuamini ni wachache sana. Juu kuna siku moja John Chimbangu aliwahi kusema kwamba hii vita ili kuweza kwenda nayo vizuri inabidi kwenye ilitokea ndio tuipeleke. Watu wakamwencourager sana kwa ile.
Ndio.
Huyu generali ni patriote kabisa kwamba hii vita kwenye ilitokea ili Kongo iwe na amani inabidi hii vita iende kule kwenye ilitokea, akiwa anamaanisha kwamba hii vita inabidi iingie Rwanda juu kule ndo kwenye ilitokea, na ili tuwe na amani hapa irudie kwenye ilitoka.
Ndio.
Sasa leo hii kusema John Chimbangu banamkamata juu ya kuingia mcomplicité vile vile ya kutaka kuiangusha tena serikali hii hii yenye iko na servir.
Ndio.
Au juste ba généraux banatafuta nini?
Na ukiangalia kukamata kwake kunakuja katika kipindi ambacho waafisa wengine wa jeshi wamekamatwa, mkiwemo Jenerali Frank Tumba na Jenerali Masunzu, ambao tayari wale wote wako wanashughulikiwa na vyombo vya dola ambavyo wanafuatilia zaidi ili kuangalia nini walikuwa wanataka na waulizwe. Na ukiangalia kufuatana na uchambuzi wetu ni kuonyesha kwamba usalama kwa hatua hii inajitahidi na inafanya jitihada za kuwezekana ili serikali na nidhamu iimarishwe sana kwenye upande haswa wa jeshi, kwa sababu jeshi ndio nguvu ya taifa. Na inakutanisha kwamba hii inaonyesha kwamba kuko ongezeko kidogo ya umakini kwenye jeshi la taifa, kwa sababu kila siku akikamatwa hivi utakuonyesha kwamba tokea maliza wale ma-SP ambayo wako katika jeshi.
Yeah, hii ina maana maespio walikuwa ni karibia nusu ya jeshi.
Ndio.
Na wale wenye hawatakamatwa watabadilisha mipango, waseme bwana sisi tunaona kama hii njia tuko nayo sio njia sahihi, kwa hiyo tu changer strategie, na wanaweza kujibadilikia na wakachana na tabia zenye walikuwa wako wanafanya. John Chimbangu alikuwa ni komanda wa region gani?
Ndio, John Chimbangu alikuwa kiongozi wa kamanda wa 13e region militaire basée mu province ya Equateur.
21e region? Equateur.
Ndio. Ndio huyo kiongozi alikamatwa kabisa, ambaye anataka kujihusisha na kundi la kihaini wakatafuta kufanya mapinduzi ya government ya Kinshasa. Unakia jikuta kwamba tunapambana na M23, kumbe kuna wengine M23 wenye wako ndani.
Unaona kuna kitu moja Paluku alisema, Julien Paluku, ancien gouverneur wa Ituri, wa Nord Kivu. Na nilipenda sana zile kauli zake. Kongo inahitaji kubadilisha mfumo wa ulinzi wake. Wanajeshi na kwanza ifo kurenforcer kwanza wanajeshi. Kongo ni sawasawa na Europe mzima, Kongo tu.
Ndio.
Na kama Kongo ni sawasawa na Europe mzima, na Europe yote iko na wanajeshi wengi. Lakini sie Kongo hatufikia hata 10% ya population yetu kuna mu armée.
Ndio.
Unaona? Donc armée yetu iko na effectif za kidogo kuliko bo sasa hivi tuko plus ya 150 millions d'habitants.
Ndio.
Lakini hatuna armée yenye iko na 1 million. Hatuna nani basoda 1 million.
Ndio.
Hawafiki. Sasa kwa gisi tuko 150 millions, ilitakiwa tu armée tuwe na maelema yenye iko à peu près 10 millions ili kuweza kulinda mipaka ya nchi vizuri.
Ndio.
Tuwe na 10 millions, mwi 10 millions ndio seme hapa hakuna nchi yoyote yenye inaweza kutuvamia. Na mifano iko kama South Africa, Egypte, ni nchi ambazo mu niveau ya Afrika. Afrika sasa hivi hakuna pays yenye inavamia South Africa.
Hakuna.
Hakuna nchi yenye inaweza vamia Egypt, hakuna. Na Maroc mu Afrika hakuna.
Ndio.
Sasa Kongo ndio litakiwa iwe baba la baba mwizi nchi zote, kuanzia South, kuanzia Egypt. Kongo ndo ilitakiwa ikuwe premier pays puissant
Mu Afrika.
Mu Afrika. Hapana mu Afrika Central, mu Afrika.
Ndio.
Yaani sisi tunasimama hapa kisha wanafuata sasa wa Egypt, wanafuata wa South, wanafuata wengine. Lakini leo angalia tuko na kuwa cité kama WTM mu Afrika, na hiyo WTM yenyewe ni bosi amini yake hata.
Ndio.
Unaona, juu kama tuko armée WTM na Rwanda haiko hata mu top 20 ya armée forte za Mwafrika.
Ndio.
Haiko mu top 20, mais ndio iko na tutabase hivi. Hiyo yote ni juu ya nini? Ni juu ya ceinture zetu za sécurité ziko affaibli depuis miaka 30 na zaidi iliyopita, na tunakuta mwarme muko ba infiltration ya mingi kiasi kwamba jeshi linashindwa kuwa imara, na aussi politique ya armée, tuseme politique ya sécurité mu niveau ya RDC iko chini sana.
Sana, hata mu renseignement, mkadri renseignement iko chini.
Juu
Kutanisha renseignement, kutanisha ni ba agent renseignement, mais exemple typique hata hapa Uvira kutanisha ba renseignement wako wanashinda bako naangalia mabato zilingiza nini, ni bako nachungana na biashara ya kimagendo, wakati ba infiltration inaweza kuwa ya watu na wenye wanaweza kadestabiliser pe mekutanisha wanakuwa wanahesabu mizigo yenye lingia nini, oh mko mo nini mwaka yote rope kiingia njo waanze fatana na mwa ile mizigo yenye mlingia makinga, njo waanze contrôler wapatie kidogo.
Nakumbuka juzi Makobola Huko service moja hivi inaitwa kama SNF hivi. Iko charge na anti fraud sijui na ba watu wa kuzisha mahoro Hivyo hivyo.
Ndio.
Sasa mimi niko napita pale, ule petit alikuwa pale yeye useme anijui. Unaona sisi wazee ongozi pale tunapitaka tunajulikana sana. Sasa akalase kauli ya kwanza. Najua nilikuwa kuna petit mmoja hivi wa 14. Akasema, "Eon, karibu bwana, pita kwanza huku mbiro yangu na mimi nikule franga zako."
Ndio.
Ushaelewa?
Ndio.
Nikamwambia, franga zangu? Akasema, eh. Tunaingia mbiro. Anaanza contrôler ule petit. Nikamwambia hii ni service gani? Akasema hii ni service iko chargée na maminerais, kuangalia ba fraude ya maminerais. Tukamwambia sisi tunatokea Mboko na Mboko pale hakuna nini? Hakuna maminerais. Asa hapana, Mboko kuko maoro pale.
Ndio, hakuna.
Banachimba Mboko oro, asema Mboko chimba oro. Nikamwambia hapana, Mboko kuna oro. Oh, Sanza. Sasa Sanza na Mboko ni wapi na wapi? Sanza ni mbele ya Mboko.
Ndio.
Mbele kule sana. Na sisi tunatoka tu pale juste Mboko. Na huyu mtoto ni mtoto wa 14.
Ndio.
Après ma discussion pale, haya, leta carte d'électeur kwa mtoto huyo
Ndio. Kwa miaka 14.
14. Sasa nikamwambia, wewe uko na ni wa service ya anti fraud, leo unakuwa tena ni mtu wa macarte d'électeur, ni service gani hiyo?
Ndio.
Anaanza pale nikamwambia tulia wewe unajua sina kutoka nje. Nikamletea wazalendo.
Ndio. Ulifanya makosa.
Unajua zimwasa inabidi twende hivyo. Nikamwambia, hey, wewe unafanya hivyo sasa ngoja sasa. Uende. Sasa ifika kwa zangu wasuma, ni wewe bwana bai twende. Twende bwana. Mimi naenda kule, ule nao ndio bana mtoto sasa ule petit nje. Nikamwambia petit nini? So baba na niomba 10,000. Uliwapatia? Sasa hapa sikupatia, ngombe sawa. Kama mzee hapa kazi na twende sasa. Twende bwana. Ushaelewa? Donc kwamba huko nakuta batu biko nafanya kazi mwa service za leta zenye hawajui shughuli yao ni nini.
Ndio.
Kama uko natafuta ba exploiter mani ya maminerais, hawajui kwenye biko.
Ndio. Si wakute pale kwa biro.
Siende pale kwenye biko. Wewe unasema sema biko Sanza. Siende Sanza. Uende ubarete pale kwenye biko na nini nachimbia. Donc unakuta kwamba wao ndo wako wanaharibisha nchi hii, ndio maana ilitakiwa tuwe na maelema za mingi zenziko bien formé, bien instruit, kiasi kwamba hii vurugu vurugu za ovyo ovyo zitaisha.
Juu sidhani kwa hatua hiyo kwamba mfuko wa serikali unaweza ukajazwa vizuri wakati mtu unasikia na ku propose terme yake ya kwanza anatumikisha, anasema kwanza kuya kwanza hapa na mimi nikule kufranga yako.
Na mimi nikule franga zako.
Atazikula yeye, lakini hazitaingia mfuko wa serikali.
Ehe.
Inaonyesha kwamba nchi inakuwa uchumi uko mdogo, lakini inaingiza pesa nyingi.
Na kama uko unafanya kazi kwa service ya leta hauna mshahara, si unaacha kazi.
Ndio unaacha.
Utalilelea wewe tuko atulipiwagi sasa nani alikutia pale? Kama ulipiwagi acha kazi. Tuingie na ile swala la Walikale. Watu 77 M23. Si kama ni watu nao pia. Jumla mko wa FARDC, mko wa polisi na wapiti wenye balikamata kamata kwa kinguvu 77 bamejirudisha tena kwa FARDC.
Ndio. Ndio. Hatua kubwa sana.
Effectif iko naenda inapunguka kwa M23, me iko inazidi kuongezeka kwa upande wa FARDC juu kitendo cha hawa watu kurudi ni kinakuwa ni kitu cha kusulaje. Wanalilia vitu vingapi? Kuna vitu kaza wa kaza ambavyo wako wanalilia.
Ndio.
Wanasema kwa M23 kwanza moja kuko discrimination.
Ndio, wanasupport, wana privilege sana Watusi na wale jeshi ambao wanatokea Rwanda ndio wako wanapembelezwa sana.
Watusi wale ndo wanapewa kila kitu, hawana mishahara, pia wanakula kwa shida, wanalala kwa shida, na mbaya ya yote wao ndo wako wanawekwa mbele kama ngao.
Ndio. Ndio.
Ushaelewa?
Ndio.
Kisha hawatapewa silaha za maana juu wanajua kwamba watakimbia. Unaona? Wako wanapewa silaha ndogo. Ushaelewa?
Ndio.
Kisha wanatumwa mbele. Wenye wako nyuma sasa ndo zile mobile force RDF ndo wako nyuma.
Ndio.
Wale wako bien équipés ndo kuna biko na makaske, biko na ma antibale, biko na manini, bale ni RDF. Me hii masamaki zingine zote huko naziona ziko zinakaa mbele tumbo wazi.
Ndio.
Sasa ewa wanaona ewa si tuko mbele tumbo wazi ae. Tutafia nini na tuko tunapigana na nchi yetu? Ndio wanapata ile nafasi wanadevie, Wanakuja kujiranda. 77 na zaidi walijisalimisha na hivyo wamekamatwa, wamepakiwa kwenye ndege, wanapelekwa wapi? Maeneo ya Kisangani ili waende watritiwe vizuri, mambo mengine yaweze kufuata. Huu ni ushindi kwetu kwa FARDC na Wazalendo, lakini pia ni hasara kwa M23.
Na tatu.
Kuna nini kwa upande wa Paul Kagame pamoja tutaunganisha Kagame na swala la FDLR? Tupatie habari.
Ndiyo habari ya Paul Kagame anazungumza kwake, kwa sababu rais huyu kila wakati anajigamba, anajigamba, anajipiga kifua. Amezungumza hivi akasema kwamba gouvernement ya Kinshasa c'est du n'importe quoi. Kinshasa iko reste déterminé kunégocier tandis que ebo Kigali banaweka doute na madiplomatie régionale.
Kwa hiyo sasa tutaishi hai.
Swali hapa linakuja selon kila mtu kama vile mwananchi, hii makoro ya amani eske inaweza leta kurudisha amani tena kwa hususan kwenye nchi za ukanda wa Afrika Mashariki, Burundi, Kongo, Rwanda? Eske inawezekana wakati unasikia kauli hii ya Paul Kagame?
Donc sasa hapo ina maana Kagame yeye hapendi amani ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Ndiyo,
Anataka nchi zibaki tu mafujo fujo hivi, Tanzania huku, Kongo hivi, Burundi hivi. Na hii yote ni kwa sababu Kigali haiguswi na Kampala.
ndiyo.
Laiti kwamba ingekuwa Rwanda na kwenye kuko hii masekuse kama hizi ziko Mkongo. So kama angesema hivi. Huyu ndo leader mwenye kusema sema ni leader nani wa akili huyu.
Hakuna juu sana kwamba huko maraisonnement zimoja za polisi wanakuwa na politician wanakuwa wanawaza ziko sasa kutafuta maintérêts zao privé na waoni intérêt ya peuple nyataacha nyuma yake. Juu kwa siku zilizopita habari zunguka kwenye mitandao kwamba Simba ameshakuwa na kansa mkifua. Habari hizo hatujakuwa nazo uhakika, lakini najua uhakika utapatikana.
Hawezi kukosa kanseri Kagame.
Ndio unakia jikuta kwamba upande wake kwa juu abaya mugusaka ndani, siku tu ataanza sikia maaffrontement mwinchi yake, groupe rebelle inaanza leta maaffrontement mwinchi yake, atatafuta makoro naye ya amani juu ya kuangalia jinsi ya kurétablir paix juu nchi ya Kongo amani kirudia, nadhani kwamba kila kitu kitaimarishwa na nchi itarudia, haitakuwa nategemea fasi na pale hawatakuwa nafasi juu nchi zote zitakuwa tunazizarau, nchi zitakuwa tutazarau Burundi, Rwanda zitakuwa ziko chini.
Na sisi hatuna shida.
Mais lakini anakiona wakati anasemea insecurity kila wakati tunakuwa tu kwa sababu ni kwa sababu ukiona hata makoro hii makoro tuko nafanyika Doha huko Washington, iko sawa vile nchi ya Congo government ya Kinshasa iko na msiplia nje Paul Kagame, twende kwa mazungumzo, twende kwa mazungumzo, mais yeye kwa sababu vile yeye abimuinteresse hata.
Yaani si ndo maana alikwepaga ile le 15 mwezi wa ngapi? Mwezi wa sita.
Ndio,
Mwezi wa sita nani Angola. Twende tusinye sasa le 15 Angola, yeye akakwepa akufikaga. Na ndio hii pia yenye iko na tarajiwa kufanyika na Washington pia. Anaanza kulancer hii mapropos. Hii yote ni Bokongo ndio iko na mlea tu.
ndio,
Yeah, Kongo ndio iko na mlea. Iko na jiappuyer sur M23. Mais une fois tuna maîtriser M23. Sawa.
ndio,
Kongo tu iseme ewa sasa hivi Kagame yeye apende yani tusinye amani.
ndio,
Basi na anasema kwamba M23 sio yake. Okay, sawa. Tupige sasa nani M23.
na kwenye atakimbilia maanake ndio kwalitokea na tunamshika kule kule,
Huko huko. Kwa sababu bwana kama imbwa iliingia mwako kuiba.
ndio
Sasa unaikimbiza, inakimbiliaga kwao.
kwao
Utaona hiyo fata tu mpaka mwao chupu na wengi mle ndani. Sasa ukiingia mle ndani sasa
watamharibishia
ndio inakuwaga bakali mule siko kwao deja pale. No.
juu.
Oh, kwa hiyo ni kwamba Kigali haiko tayari kusinya makoro na RDC. Ina maana inajua kwamba une fois wakisinye hii makoro batenda kujifutia kamba mshingo na batakosa kuwa naiba maminerais na the mojisi wako na seme insécurité mu Congo dogisi ebo biko nanufaika kwao.
Ndio, ndio,
Sasa sie tuko mu obligation ya kupiga M23 tu ile tu.
ndio,
Kwa hiyo kama hii accord yenye Felix ashasema kwamba tunaenda kusinye Doha nani Washington mbele ya Trump, kama Kagame akuenda cette fois-ci kwenda kusinye hii maaccord, bwana, ni kurudia Kinshasa sasa kusema hapa sasa kinachofuata ni moto juu ya moto. Tushajitahidi kufanya njia zote za kutafuta amani, lakini Rwanda haitiki. Sasa tunapiga M23, tunapiga kolabo yoyote wa M23, au ni Mubembe au ni Mushi au ni nani, Donc yote mnajua kwamba huyu ni kolabo wa M23, kamata aye fikisha mbele ya sheria. Hii mchezo itaisha.
Ndiyo, itaisha mapema.
Kuna kikosi kipi ambacho kimetengenezwa maeneo ya Kitona. Kitona ni kambi ya jeshi ya mafunzo na kuna kikosi ambacho kimetengenezwa na Wachina.
Ndiyo.
Wachina biko na forme arme yetu na wamemaliza. Gisi watu wako wanasema serikali kwamba hawa ndio wamewekwa kwanza pembeni. Biko nasikilizia maakoro gisi kuna.
Ndiyo.
Kama maakoro itashindikana, hao ndio wanakuja kumaliza kazi. Ushaelewa?
Ndiyo.
Hawa ni wamefundishwa na Washinwa. Haiko pale ba M23 wenye biko nafundishwa na ba Rwanda. Hawa ni Bashinwa ndio wanasimama pale wapatie mafunzo, biko plus ya 5000 ndio wenye bashaivya kwanza. Na hii wamemaliza juzi. Achana na wale wengine wenye walimaliza maliza miezi yenye inaisha. Donc kikosi kenye kishakuwa tayari sasa hivi tunaenda mu ma 50,000 hommes.
Ndiyo.
FARDC ndio biko tayari bashamaliza mafunzo mu miezi kadhaa, na tukichukua sasa hii plus ya 30,000 ya wazalendo iko Msidi Kivu. So Msidi Kivu.
Ndiyo.
Axe hii ya plaine ya Ruzizi.
Ndiyo.
Sud Uvira na Fizi. Tukikamata wengine bebiko sasa Walungu, Mwenga, Shabunda. Mpaka naliko wazalendo Kalemi.
Ndiyo, Kalemi washakuwa.
Na Lubumbashi.
Ndiyo.
Sasa Lubumbashi ndako biko nafanya nini?
Wanajitahidi tu kujitayarisha kwa sababu kuna wakati tunaona adui ilifo kumfanyia pas d'avance.
Niko na mzee Saidi kule Lubumbashi naye ni mzalendo.
Ndiyo.
Niko mzalendo huko, mzalendo Lubumbashi.
Juu Nitoshe mfano hata wa hii atake ilitokea mji mkuu wa Kinshasa, nani hao wamilisi wa Mobondo.
kuya huku. Mobondo Kingakati.
Tunaona ni juu ni mji mkuu. Ndio maana walikamatia userie na wakakamata kudakika wakufanya hata siku wakakamata.
Bwana.
Juu ni kapitale, juu pale il faut wapigwe tu.
Bali neutraliser Mobondo mu quelques minutes.
Quelques minutes.
Unaelewa? Nasema kumbe army kwa nguvu hivi. Quelques minutes Mobondo
kusikia tu aseme wanapita muparki Ansele tayari basha deployer kote wakakamatwa. Na wengine kwao. Unaonyesha kwamba jeshi iko vizuri. Lakini ni mo tu d'ordre yatoka tu siku tu kama ni nini ninatumanaka rais wetu yatoshaka hiyo maamuzi ya kusema kona finisse une fois pour toutes. Tubimalize sasa.
Lakini tena kwa njia moja tunaweza tukawa tunamlaumu rais hivyo sawa, lakini kwa njia nyingine ile mot d'ordre utatoa kwa nani?
Ndio hayo sasa.
Wewe unaenda mot d'ordre. Haya, zwa boy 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 bokende. Wewe mwenye ulipewa ile boy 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 soki okay na yangu, okay ko pesa ngo banguna. Ushaelewa?
Ndiyo.
Unaenda kule mnafika fasi okay. On se repose d'abord hapo. Mnakaa pale kumbe deja usha communiquer na banguna mnabatia mu embuscade. Wewe peke ndio unapona colonel.
Ndiyo.
Au major au ama general. Masilaha na vyote bapeti wote wanapotea pale, mambo yanaharibika. Ndio hili yenye tuko nayo. Unaona? Ndio maana kuona ba Chimbangu, Masunzu, banani bote biko na kamata kamata. Ewa, hii c'est du jamais vu au Congo eh.
Ndiyo.
Haijawahi kutokea ba generaux ba rank ya juu kukamatwa na kuwekwa ndani. Haijawahi kutokea. Hii kwamba Rais Felix kitu ambacho anatakiwa akifanye na ambacho kitasuluhisha Bakongole ili tupate amani ya kudumu mwi nchi ni kutengeneza jeshi. Aussi afukuze ba officier rwandais bote bebiko mu armée.
Ndiyo.
Juu biko ndani.
Ndiyo wako.
Muko ba donc hapa so aseme ni Banyamulenge hapa basema Banyamulenge ni Banyarwanda.
Ndiyo.
Ba Rwanda kabisa, ba Rwanda Rwanda. Iko na familia, bibi, watoto Rwanda. Familia yake yote iko Rwanda, kila kitu chake kiko Rwanda. Na mshahara wake unatokeaga ndo Rwanda. Biko mu FARDC.
Unakutanishaka wako na makarte mbili mbili.
Oh,
banafika hapa Bako na makarte électeur.
ine. Ni Muganda.
Niko Bashafika Rwanda na makarte Na banakwaka na makarte militaire ya Rwanda.
ni Munyarwanda. ni Murundi ni Mkongore. Biko nazo. Biko nazo. Iko na carte ya service ya kijeshi ya FARDC na ya Rwanda. Ushaelewa? Sasa hawa wote Wako bien connus, ni ile tu Felix anatakiwa abaidentifie, babatie ku liste, bakuwe radiés mu armée bote. Mais hatuyasikia réaction za Banyarwanda juu ya arrestation ya Chimbangu.
Ndio.
Mais ku Masunzu tulisikia sikia hapa. Oh, Masunzu juu ni nani? Ye juu ni ye hivi na hivi. Aya, mbona Chimbangu amesema Congolais de père et de mère.
Ndio.
Amesema kitu. Kwa hiyo tutaarrêter n'importe qui kama amefanya mambo mabaya. Aya, tumalizie hapo na nini la mwisho?
Huenda langu tu la kumaliza hapa niseme shukrani kwa watazamaji wote, hatuna na kuongeza mengi, tumeshazungumza, ndio hayo. Na msikose tu, nikiwaomba tu wasikose kujiabone kwenye Baraka One TV kila wakati utapata habari zetu.
Okay, tukutane majira ya saa 12. Bye bye.